Nashukuru kwa nafasi hii.
Mm.
Kwanza kabisa naomba nielezee ualbino ni kitu gani, lakini pia nitaelezea inakuwaje mtoto mwenye ualbino anazaliwa.
Ndiyo. Ndiyo. Mm.
Pia nitaelezea changamoto anazokumbana nazo mtu mwenye ualbino, hasa nitagusia hasa kwa upande wa mabinti au wanawake wenye ualbino. Ualbino ni ile hali ya kukosa rangi ya asili katika jamii unayotoka.
Mm. Ndiyo.
Nasema katika jamii inayotoka kwa sababu ualbino upo duniani kote na kwa mataifa yote. Kwa hiyo sasa mimi kama Mtanzania nimekosa rangi yangu ya asili katika jamii yangu inayotoka, jamii ya Kiafrika.
Sawa sawa.
Kwa sababu ukienda pia Canada au Marekani na penyewe kuna watu wenye ualbino.
Sawa. Mm. Mm.
Kwa hiyo na wenyewe wamekosa rangi yao ya asili.
Okay.
Lakini pia ualbino upo kwa viumbe wote.
Okay.
Kwa hiyo unaweza ukakuta kuna ng'ombe mwenye ualbino, kuna mbuzi mwenye ualbino, kuna mmea wenye ualbino.
Ah. Ha, jamani.
Kwa hiyo hii ni hali
Aise, shamwamini hilo jambo.
kwa hiyo hii ni hali ya kawaida ambayo inatokea.
Hey.
Lakini sasa mtoto mwenye inatokeaje mpaka mtoto mwenye ualbino azaliwe?
Okay.
Inatokea endapo wazazi wote wawili wawe na vinasaba vyenye ualbino.
Okay.
Yaani mama na baba lazima wote wawe na vinasaba vyenye ualbino.
Okay.
Lakini pia haitoshi, hivyo vinasaba vyenye ualbino lazima vikutane wakati mimba inapotungwa, ndio mtoto anazaliwa akiwa na hali ya ualbino.
Ah.
Mfano mimi katika familia yetu tuko watoto 7.
Mm.
Mtoto wa kwanza hana ualbino.
Mm.
Kwa hapo inamaanisha kwamba wakati mimba ya mtoto wa kwanza inatungwa, vile vinasaba vikukutana.
Mm. Okay.
Labda mama alitoa, baba hakutoa hicho kinasaba cha ualbino. Isipokuwa yeye amerithi tu vinasaba na yeye pia. Kwa wakati mimi nazaliwa ndo vinasaba vilikutana cha mama na baba, ndo nikazaliwa nikiwa na hali ya ualbino.
Okay. Okay.